Ya Simba ambao wanatarajia kumaliza mkataba wao au wamebakisha mkataba wa mwezi mmoja, lakini pia tunaambiwa Clatous Chota Chama zaidi ya asilimia 85 inawezekana akaenda kujiunga na Young Africans kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ofa ambayo wamepewa hawajaweza kuifikia.
Yes, Clatous Chota Chota Chama. Mimi ndio mchezaji ambaye mimi ndio mshabiki pekee ambaye nilimpa majina mengi sana Chama. Majina zaidi ya 8 kama unakumbuka. Nilimuita kwamba ni Clatous Chota Chota Segi Segi Busquets, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi, Iniesta, Andre Iniesta, Chota Chama. Unaelewa vizuri majina
Bado yapo nyota zake bado zipo au unayaondoa?
anaondoa kuanzia leo kwa sababu ameweza kuelekea utopolo na kuna asilimia zaidi ya 90 anakwenda Yanga. Ni confirmed. Nilikuwa Dodoma juzi, nilialikwa bungeni na mheshimiwa na nilikutana na msaidizi wa mheshimiwa, nikaona kile ambacho kinaendelea kati ya Chama na upande wa pili, maana yake Chama na Yanga.
Mheshimiwa gani?
Hiyo siwezi kumdisclose, hiyo ni confidential kwa sababu hawezi kunipa ubuyu tena. Kwa hiyo chatting, kila kitu nilikuwa naona kati ya Chama na viongozi wa upande wa pili. Kwa hiyo niseme tu Chama bye bye Simba, na ndio maana ameamua kuongeza ofa. Ameleta mahitaji makubwa kwenye bodi ili bodi ishindwe, iwe rahisi yeye kwenda upande wa pili. Mahitaji ambayo ameleta Chama na kiwango ambacho amekitoa msimu huu.
So Simba na nyinyi mlikuwa mnamtegea kwamba mmetaja kiwango kidogo, kwa sababu na nyinyi inatajwa mmetaja kiwango kidogo ili na yeye akatae mumwache.
Kaka, milioni 200 ndogo. Kaka, milioni 200 kwa Chama huyu sio ndogo.
Pia Chama
Sio ndogo brother. Milioni 200 afu mshahara wake bakia unaona milioni 27 kwa mwezi. Sio hela ndogo bro, Chama anavuta parefu, milioni 27 kwa mwezi.
Ndio.
Clatous Chota Chama milioni 27 Simba anampa kwa mwezi huu.
Sasa umri wake na signing fee mtu si unaona ya kumalizia.
Sasa kwa nini sasa ukiangalia performance ambayo Chama ameionyesha msimu huu na msimu uliopita, sio kumpa milioni 400 anayotaka yeye.
Mbona Yanga wametoa?
Yanga ametoa sababu anataka kuikomoa Simba. Na mchezaji yule wameimba madirisha manne. Kila mwaka amekuwa akiimbwa na kusajiliwa na nani? Na Yanga, lakini anacheza wapi? Simba. Rais wao mwenyewe Hersi Engineer Sheikh kukiri kwenye moja ya chombo cha habari akasema Chama is the one of the best midfielder we have in this country, kama unakumbuka. Maana yake kwa appreciate Chama ni mchezaji ambaye anamtamani siku hizi kuwa naye kazi. Kwa hiyo wao yeye amefanikiwa sababu alikuja kuna wakati sahihi ambapo Chama hana performance nzuri kwenye klabu ya Simba, wakati huo Chama anatajika wapi? Na Yanga. Na ndio maana yeye
Utajisikiaje sasa ukimwona anashuka kwenye bango, kwa sababu wamesema namna ambavyo atamtambulisha picha yake itashuka kwenye bango siku ambayo unamuona pale Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka na majina mengi ambayo umempa anashuka kwenye bango.
jambo la kawaida Chama tu aende, anataka kwenda aende, kwa sababu kuwekwa mabango yeye sio mtu wa kwanza kwa mabango, na za Cuba zinakwambia bango kutoka Kariakoo pale Msimbazi opposite, bango kutoka moja, la pita kwa fire, la tatu askari monument pale posta kwenye kitovu cha Dar es Salaam itawekwa pale, na zile mabango yameshaprintiwa Magomeni pale kwa designer mmoja wa mhifadhi, kwa sababu ya kibiashara siwezi kutaja hapa, na mhifadhi yameprintiwa mabango ya Clatous Chota Chota Chama, na mimi nimetumia mpaka unafahamu ile WhatsApp ukitumia one view ukifungua tu unaangalia tu kinafutika usave mabango yameshaandaliwa, sio yes, ikatumia za Cuba hiyo.
Inaondoka. Amevaa uzi gani sasa hapo?
Amevaa uzi wa kijani
Wa kijani wa msimu ujao. Maana yake tayari hadi jezi designing tayari washafanya.
msimu ujao washamaliza siri ya ngoma, ishamaliza kila kitu, sishasikia tangazo kila kitu, wasubiri tu kuzindua. Kwa hiyo niseme tayari washamwandalia kila kitu na Chama na afya nao. Mimi nilikuwa niko Zanzibar Mapinduzi Cup, nikakutana na kiongozi mmoja ni kamati tendaji ya klabu ya Yanga. Chama anapiga simu mbele yake. Nipo naye Chama, anaona Chama anapiga simu. Wacha ende bwana.
Mapinduzi.
Mapinduzi mwezi wa kwanza mwaka huu, mimi simekaa Zanzibar wiki tatu juu.
Najua.
Ndio shabiki pekee kwa kaa apartment expensive kama shabiki wote. Apartment 300,000 kwa siku moja. Na nimekaa siku 21, shilingi ngapi hizo? Wewe acha Dr. Mo, mimi Dr. Mo bwana. Unajua kwa kapiga simu mbele yangu. Anaona Chama asumbua sana, tunamchukua msimu ujao, akasema basi mchukueni. Kwa hiyo hii fitina zimeenda kama kimya kimya.
Jamani.
Ndio maana Chama unaona kwa mechi za dabi ya perform, wewe mechi ya dabi lini perform Chama zaidi ya mwaka 2019. Hachezi kwa kiwango kwa sababu tayari ana vinasaba na wao. Aende fresh. Mimi sio tu uongozi wangu, wamwachie aende.
Unataka useme Chama zile mechi akiwa anacheza na Young Africans inakuwa ni kwa sababu wanakuwa kwa sababu labda ulizozitaja hizo, kwa maana kumcontrol vile.
Hizo sababu pia zipo za nje ya uwanja. Si vipo hivyo vitu. Kwa hiyo sasa tu nimwambie tu mwenyekiti wangu Salma Abdalla Tagene, tajiri Salma Abdalla Tagene, boss wangu, mwenyekiti wa bodi kabisa, mwenyekiti mbobevu kabisa, kwamba amwachie tu aende. Aende kule anakotaka kwenda. Mke akitaka Kuondoka, usimlazimisha, mwache aondoke Sabebe, ataweza kutia sumu kwenye chakula ukafa, kwa sababu ndio unalala naye ndani. Mke akisema anataka kuondoka, mwache aondoke.
Lakini watu wanapata shaka sana kwa kuona, maana wachezaji wengi sana ambao mnahusishwa kuondoka au kwa maana kuondoka.
Wanawake wako wengi, ni wawili tu, sio mmoja.
Kwa maana Inonga pia naye inasemekana yes, maanake ameshaanza kuleta matatizo, lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao mtawapiga panga mnachana nao akina Luis Jose Miquissone ambao ni wachezaji wakubwa kwenye kikosi.
Sasa Inonga si mtu kujivunja.
Kwa hiyo almost wachezaji 9 mpaka 8 ambao mnatakiwa mmewasajili wa maana.
Simba tutaacha wachezaji 9, lakini miongoni mwa wachezaji ambao tutawaacha ni wachezaji ambao sio waaminifu, wachezaji wote ambao hawawezi kutumikia klabu yetu kwa uaminifu mkubwa, kwa uaminifu mkubwa tutawaacha.
Haya. Wa kwanza sio mwaminifu.
Wazi wapo wajijua, sio kuwataja. Kwa hiyo Enoch Inonga kujivunja kwake aendelee kujivunja. Na sisi tunaomba Mungu aendelee kukaa benchi hivyo hivyo mpaka msimu unaisha. Akae benchi. Kaa benchi. Inonga huyu kweli beki ya AFCON unakuja kucheza upuuzi pale uwanja wa Jamhuri pale unajivunja. Mtu Kopo Bangura, Samson Bangura anascore kirahisi. Kweli beki ya AFCON. Wewe Inonga unajivunja mechi ya dabi dakika 9 unajivunja kweli wewe. Sisi hatutaki wachezaji, tunataka wachezaji ambao wako serious. Na mwaka huu sasa sikiza. Mchezaji kuzingua, sisi hatudili na viongozi, si Mangungu, si Trajei, si tunadili na mchezaji mwenyewe, tunadili na wewe. Yaani alimuzi kuzingua alizembe, ali kuzingua, tunakuzingua sisi.
Mnafanyaje? Mnafanyaje?
Haki ya Mungu nakwambia.
Mnafanyaje? Mbona mmeshaanza kupanic sasa?
Wachezaji sikiliza, wachezaji wetu watuzingua sana. Tumeshakuwa pole kupitiliza.
Mmechoka.
Sasa hivi tuna mpango mkakati.
Shule mnaweka pembeni.
Mchezaji kutuzingua sisi, na sisi tutakuzingua tunavyojua.
Dr. Mo. Dr. Mo, shule mnaweka pembeni.
Kiuniuni, kiuniuni mjini sisi tunajua.
Shule mnaweka pembeni.
Kama wajua mbele sisi tunajua nyuma bwana. Wewe hali vipi bwana wewe? Wewe ukiajiriwa na Simba, tumikia Simba kwa uaminifu mkubwa, kwa weledi na maarifa, professionalism, attitude ziingize hapo. Simba inakupa mshahara na hela nyingi, na watu wanawekeza pakubwa. Mioyo ya Tanzania zaidi ya nusu ya Tanzania, zaidi ya nusu ya Tanzania milioni 61 ni Simba. Leo watuletea mambo ya hovyo kabisa uwanjani, unajivunja, si wafanyaje? Kaka, hatuwezi kumlaumu Mangungu wala si Trajei, tunadili na wewe. Sio unaelewa vizuri kaka, nakwambiaje msimu huu kaka, natamani saa hizi wewe kufika, afu uone action zetu tunazozifanya.
Mnataka muonyeshe action. Udokta unaweka pembeni.
Kaka, sio dokta tutakuwa machizi. Yaani mchezaji ukizingua, kwa kweli umezingua kweli kweli. Una masiara yako, umezingua yako, na mambo yako umeweka weka, tunadili na wewe alizuri.
Lakini wengi watakuwa wapya sasa, watakuwa hawafahamu zile falsafa.
Ndio hizi zinafikia sasa, hii si maiki.
Huko huko walipo huko.
Yaani vyombo vikubwa hivi babu, hivi vyombo vikubwa hivi. Wanasikia mwaka kesho mchezaji kutuzingua, tunakuzingua.
Sasa mtu atakuwa na
Hatulaumu mtu ambaye hivi wewe ajivunje ndio kidogo nikampiga kelele tena again. Mpige kelele Modej. Si mambo ya hovyo. Umejizingua na kidogo tutazingua na wewe. Tukwambia na kidogo umezingua. Mkakati huo upo. Kimya kimya tunakwambia ndio mzoezi kubwa nakupa. Upo. Watatuona wabaya wachezaji wote. Na mimi sina rafiki, mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye haperform vizuri uwanjani. Na mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye hapendi timu yangu. Kama unapenda timu yangu ya Simba, una perform vizuri, unatimiza wajibu wako, mimi rafiki yako sana. Na nitakuimba sana. Kikombe mic nitakusifia sana, hakuna kama wewe. Wewe hatari baba. Lakini hata mambo yako si kaka, tafadhali Sadede, tutalaumiana msimu ujao. Njoo Simba Sadede, alafu uone kivumbi msimu ujao. Yaani ukichukua namba wewe Simba msimu ujao Sadede, uwe kweli umejizatiti, makando kando hauna, masuala ya kujifunza hauna, ila ukileta mambo haya yako ya kiuniuni, sio wewe mjini tumekaa Kariakoo hapo, tunajua uhuni wote, tunajua uhuni wote tunaujua.
Mzee wa Cuba, naona mmeingia wenyewe sasa hivi mzigoni, manake wachezaji mnaanza kusajili wenyewe. Juzi baada ya mechi dhidi ya Tabora United pale tunaona kijana Najim Alcantara baada ya kuuasha sana, kaonekana pale bwana kumpa mashavu na ukawashauri uongozi wa Simba wamsajili bwana mdogo.
Ni mchezaji mzuri Naji Musa, mchezaji ambaye ana full package. Kuna eneo la kiungo well organized, mchezaji ambaye anakurahisishia kazi nyingi sana kufanya, hasa ukiwa playmaker mbele na ukiwa center striker. Mchezaji ambaye anafanya good link. Unajua hakuna mpira unacheza na box mawili, box ya mpinzani na box ya adui la kwako wewe. Namna gani ambavyo unafanya transition to defensive na transition to attacking pamoja na good finishing, ndio mpira tu. Hapa katikati kuna mtu mmoja anaitwa good linker, kiungo ambaye ndio uti wa mgongo. Kama hauna huyo bora, maana yake wewe una timu yako wewe huna. Ndio maana watu wengi wanafungwa kiungo anakuwa hajafanya kazi. Kwa hiyo binafsi nimeona kiungo mzuri ambaye ni kiungo ambaye anaweza kacheza kokote. Hata Simba anaweza kacheza, hata Azam pia anaweza kacheza, hata Yanga. Ni kiungo mzuri ambaye kuna vitu vidogo akiongezewa na walimu wakubwa kama Feti Benja au Chio Chavez, Anaweza akawa zaidi ya huyu ambaye tunamuona pale akicheza Tabora United.
Jerry Gamondi.
Ana confidence ya kutosha, ana maamuzi, right decision, anaweza akapiga, anaweza akashoot, lakini pia na akili ya kuliona goli, anajua kufunga. Kwa nini nisipende kiungo kama huyo? Mimi ni footballer ba. Na ndio maana nimeanzisha taasisi ya Dr. Mo Sports Management, taasisi kubwa sana ambayo inasimamia wachezaji. Inawezekana pia nikamsaini Najim Musa kwa taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management ambayo kimsingi inasimamia wachezaji wa ligi kuu mpaka dakika hiyo ambao wanataka kufanya kazi na sisi, wachezaji wanne ambao hatujawasaini bado tuwasaini, lakini wa Kenya wako wawili tayari tuwasaini, Uganda wako mmoja, Zambia mmoja, Kongo mmoja, lakini hao watoto wadogo ambao wana miaka kuanzia 20 kushuka chini wapo kwenye magrupu matatu, grupu ya miaka 15, miaka under 15, under 17, under 20, tunao 36.
Una wachezaji wangapi mpaka sasa?
Kwa hiyo tunaendelea kukuza mbawa, tunaendelea kuisaidia Tanzania na nchi kwenye masuala zima ya soka, sababu lengo ni kuendelea kupunguzia mzigo serikali wa kuajiri watu.
Wewe kama mkurugenzi wa utendaji wa Mo Sports, nataka nifahamu, wewe ni shabiki wa Simba ambaye umejitanabaisha wazi. Taasisi yako itafanyaje kazi kuhakikisha kwamba haina bias? Maanake unaweza ukafanya kazi labda na Young Africans ambao wakamhitaji mchezaji wako, kuhakikisha kwamba unakuwa fair na kuweza kufanya biashara, kwa sababu hiyo ni biashara.
Mimi taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management ni taasisi ya Watanzania wote, wa Afrika wote na dunia wote wanaitegemea taasisi hiyo. Na imechukua watu, naye mzee wangu pale, mzee wa Yanga na legendary mkubwa sana wa Yanga, yupo taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management, nafanya naye kazi. Kwa nini nimechukua? Kwa sababu haina biasness, haina double standard. Inatoa haki kwa kila mtu. Yanga wakija ni wa kwetu, Simba wakija ni wa kwetu, Azam wakija ni wa kwetu. Lengo ni kuzalisha vipaji, kukuza vipaji vya watoto ili wafikie ndoto zao. Kuna mtu mwingine hawezi kufanya negotiation na klabu kama Azam. Anahitaji wataalamu ambao tunao sisi ndani, wanasheria wakubwa wa kufanya negotiation, watu wa marketing, wa kumuuza mchezaji, wa kumbrand. Wapo ndani ya Dr. Mo Sports Management ambao kazi yao ndio ni bosi tu. Wapo watu wafanya kazi kwa niaba yangu. Unaelewa? Kwa hiyo kazi yao ndio kufanya negotiation na vilabu, kumuuza mchezaji, bwana huyu ali mbuzi hatari huyu. Hii namba 7 mali. Unaona, unaaminishwa. Azam wanakubali kweli mali, wanaleta biashara mezani na tunaishi. Familia zinakwenda wapi? Zinakwenda wote.